E bwana, Mr. Tangawizi hapa. Niulize kuhusiana na zao la tangawizi. Niulize kuhusiana na namna ya kulima tangawizi. Niulize kuhusiana na namna ya kuandaa mbegu ya tangawizi. Niulize namna ya kusindika tangawizi. Kwenye kusindika tangawizi hapa tunaweza tukapata tangawizi kavu, tunaweza tukapata tangawizi ya unga, tunaweza tukapata products mbalimbali ambazo zinatokana na zao la tangawizi. Tuelewe kwamba kwenye upande wa tangawizi, tangawizi inatumika kwenye vyakula, lakini kwenye tangawizi pia inatumika kwenye upande wa madawa. Madawa haya ambayo ya binadamu. Tunaona kwenye baadhi ya madawa mengi tu ambao wanatumia tangawizi, lakini pia kwenye vyakula vingi tu wanatumia tangawizi. Kwa mfano ukiangalia ginger biscuits, ukiangalia hata Zambia kwenye supermarket nyingi sana na biskuti zao za ginger nzuri sana, zinafanya vizuri, lakini pia product yote ambayo ina tangawizi ni product ambayo inapendwa. Hata wewe nyumbani ukiweka tangawizi kwenye chai, how do you feel? Unajisikiaje ukiweka tangawizi kwenye chakula, ukiweka tangawizi kwenye chai, una feel vizuri kabisa ukiwa unatumia kile chakula au kama unakunywa au drinks yoyote, umeona? Lakini pia tangawizi unaweza ukatengenezea hata maandazi. Ukatengeneza andazi lako, ni fursa moja nzuri sana. Andazi ukiweka na tangawizi safi, lakini unaweza ukatumia tangawizi ambayo ni quality kwa ajili ya kutengeneza tea masala, chai masala, kwa maana kwamba kiungo ambacho ni kizuri sana kwenye upande wa chai. Lakini unaweza ukatumia tangawizi kama yenyewe. Unaweza uka chemistry na vitu vingine kwenye kikombe chako, basi unapata chai ambayo ni nzuri, chai ambayo inajali masuala ya afya. Unaweza ukachukua hata tangawizi ukachemsha maji ya moto pale, ukakorogea tangawizi, ukakorogea na kipande cha limao pale, utajisikia safi sana ukipata hicho kikombe. Yaani kikombe moja kimetukuka, kikombe kizuri kwa ajili ya afya yako. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande wa tangawizi hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo navifanya, lakini pia nafundisha usindikaji wa mazao mbalimbali, hasa mazao ambayo yanapatikana kwa upande huu wa kwetu wa Afrika, Tanzania especially, of course. Kwa mfano parachichi, unasindikaje? Tutabadilishaje parachichi? Mazao mengi kwa sababu kwenye mnyororo wa thamani kuna vitu vingi, sio lazima tu ule malighafi au ghafi lenyewe. Yaani kwa mfano labda parachichi. Parachichi ni tunda. Sometimes unaweza kukuta huko nyumbani maparachichi yanaharibika tu, yako mengi kwa kuuza kupo. Unaweza ukasindika ukapata vitu vingi kwenye tunda. Kama tunda la parachichi unaweza ukasindika ukapata vitu vingi, ukahifadhi hata mwaka mzima, hata miezi 8, kitu ambacho hakisingewezekana kwenye tunda kama tunda, huwezi ukahifadhi tunda. Ndio maana hata mnunuzi muda ukifika wa kununua ananunua bei yoyote, kwa sababu anajua kabisa huwezi ukahifadhi. Lakini zao lolote ambalo umelisindika una uwezo wa kuhifadhi muda mrefu. Ndio maana nafundisha mambo ya usindikaji. Kwa hiyo karibuni sana, huyo ndo Mr. Tangawizi. Tuzungumze mambo ya tangawizi na usindikaji. Ni eneo langu, nalipenda, na experience ya muda mrefu, naweza, nimeshafanya kazi na watu wengi.